Haleluya. Kuna dada aliguza ujumbe nikajua Mungu ameandaa ule ujumbe katika kitabu cha Joshua 5 na mstari wa 13. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Niko na ujumbe wa nje na ndio maana nataka tutoke nje. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji kufikiwa, kuna watu ambao wanahitaji kupelekewa neno. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na najua ya kwamba Mungu ni mtakatifu na Mungu ni mwaminifu katika jina la Yesu. Nasema Joshua 5 mstari wa 13.
Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wake wa 13.
Yes.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema kwamba ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
akainua macho yake na kuangalia,
Yoshua akainua macho yake na kuangalia, na tazama,
na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake,
mtu mume amesimama kumkabili mbele yake.
naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Na huyo mtu alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Yoshua akamwendea.
Yoshua akamwendea.
Na
Fikisha hapo. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Na tazama, Yoshua akakaribia mji wa Yeriko. Bwana atukuzwe. Nataka kuongea na mtu ambaye ameomba na amefikia ukingo na ukuta ambao inamzuilia. Yaani unaomba wakati unafikiria ni unatokea, unakuta kuna ukuta ambao umeinuliwa, kuna ukuta ambao imepangwa, kuna ukuta ambao imeinuliwa usije ukatokea. Yoshua akaanza vita. Mungu akamwambia, ninakutuma uanze kubomoa mji wa Yeriko. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Na akafika mwisho, wakati ambapo alikaribia mji wa Yeriko, akainua macho yake akaona mtu mwanaume ako juu angani na ameshonelewa upanga mkononi mwake. Yoshua akamwendea. Leo ninatangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kuna mamlaka ya kuendea maadui zako, uko na mamlaka ya kuwaendea. Yoshua akawa na roho wa ujasiri, roho ya kuwaendea wale ambao walikuwa wamemfinyilia chini. Yoshua akapata nguvu, akamwendea, akamuuliza ya kwamba sema mara moja, wewe uko upande wetu ama uko upande wa maadui? Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mwingine shetani anaweza kukupumbaza macho akuonyeshe, aikamate muombezi mnaombaga naye na unaona huyo tu ndio anakuendea. Huyo tu mnaomba, mnashikana mikono, anarudi anasema nimepangua. Sema nitawaendea. Yoshua akamwendea. Hebu tumalizie hapo.
Yoshua akamwendea
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe uko upande wetu au upande wa maadui zetu?
na kumwambia, je, wewe u upande au upande wa adui zetu? Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Geukia mwenzako mwambie uko upande wetu ama upande wa maadui. Bwana Yesu atukuzwe. Ni vizuri kuwa na roho ya ujasiri, hata kama adui anataka kukuonyesha amekuangusha chini. Yoshua akamwendea. Sema kuwaendea. Leo ninatangaza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, nakuja kutangaza mamlaka ya kuwaendea. Hata kama watakuja wamebeba upanga, hata kama watakuja wako na majini, hata kama watakuja wamebeba marori, hata kama watakuja wamebeba majeneza, wakisema ni wewe utaingia, tutawaendea katika jina la Yesu. Hatukupewa roho wa uoga, tulipewa roho wa ujasiri, roho yenye nguvu. Huyo roho ako ndani yako, huyo roho yenye nguvu ako ndani yako. Yoshua akaambiwa, siku kuamuru uwe na uwe hodari na moyo wa ujasiri. Mapepo zingine ndogo ndogo sio za kuogopa, magonjwa mengine ndogo ndogo sio ya kupeleka hospitali, mengine ni ya kuendea na kuambia wewe kansa, katika jina la Yesu hauna nafasi kwa maisha yako. Pokea neema ya kuwaendea, pokea mamlaka ya kuwaendea wale ambao wamekutisha. Neema ya Bwana itakuwa juu yako, utaingia kwa anga yao, utaenda uwakomeshe, uambie nyinyi mapepo, hakutoka leo nimewanasa, hamtagusa anga yangu tena. Bwana Yesu atukuzwe. Yoshua alikuwa anapigana vita. Bwana atukuzwe. Mungu akatuma msaada. Amen. Mstari wa 14. Mungu akatuma msaada. Yoshua akamwendea, alipomuona akajua wewe ndio umesimama kwa anga kupigana na mimi, ninakukujia.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni mara ngapi umeendea yale maroho ambazo huwa inapigana na wewe?
Amen.
Ni mara ngapi umesimama ukamtukuza Mungu wakati maadui wameinuka kupigana na wewe? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unahitaji watu ambao watasimama nyuma yako wakati unapigana vita. Kuwe na marafiki wako nyuma yako, kuwe na watu ambao wanakuinulia maombi, kuwe na watu ambao wanakusimamia, kuwe na watu ambao wanakusimamisha. Naona Musa alipokuwa kwenye mlima, Mungu akampatia Huri na Aroni wakamuinulia mikono, na wakati Musa ameinua mikono, Yoshua alikuwa vitani. Na wakati ambapo Musa ameinua mikono, Mungu akaangalia, akaona Yoshua atashindwa vita, akaona Yoshua anaweza angamizwa, akamtuma amri kuu wa jeshi. Wakati ambapo uko peke yako, wewe utakuwa mtu wa kubomolewa bomolewa. Nimekataa kubomolewa. Ninaomba Mungu anipatie watu wa kunisimamia, watu ambao watakuwa kwa maombi wakati ninahubiri, watu ambao watakuwa kwa maombi wakati ninafunga, watu ambao wamesimama mahali wamejifisha wanaitana mbinguni. Wakati ule Musa alikuwa ameinua mikono akachoka, ikianguka chini Yoshua anatandikwa, lakini wakati mikono ya Musa iko juu, oh haleluya, wakati mikono ya Musa iko juu, Yoshua anaanza kuwadefeat, Yoshua anaanza kuangusha. Ninatangaza hiyo neema katika jina la Yesu. Si Mungu akutumie watu wa mbali, si Mungu akutumanie. Mungu afanye mtu apande mlimani kwa sababu yako, ndani ya hiyo vita ambayo uko ndani. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, Mungu awekelee mtu mzigo ya kuenda kujifunga kwa sababu ya hiyo vita ambayo unapigana wewe, kwa sababu ya hiyo mambo ambayo unapitia wewe. Mungu ataamrisha mtu aende mlimani, na saa hiyo wewe ndio uko vitani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Musa alikuwa kwa mlima. Ha? Bwana Yesu atukuzwe. Ameinua mikono. Joshua ako kwa field anapigana vita. Uliza mtu, vita vyako unapiganaga ni nani ako kwa mlima? Ni nani amekusimamia? Ni nani atafanya Mungu akuje? Ni nani atafanya Mungu atumane? Oh my God. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mwingine Mungu anatupatia watu tunakosa kuelewa. Naona sasa hiyo kanisa mimi hata Bwana Yesu atukuzwe. Unajua nisikia pepo ingine ikisema hivi, ati natumanga pesa ya kulipa kanisa, na yeye hata alitoka zamani. Sijui wakati alienda na corona, yeye ni mshirika wa corona. Yeye si mshirika wa Jehovah Power. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Hapo anakuta watu wengine anawaambia mimi natumiaga pasta 500 kila mwisho wa mwezi ya kulipa kanisa. Na ndio maana nimekaa nyumbani mpaka anikujie. Mwambie akae huko corona imkujie. Oh, haleluya. Yesu ni Bwana. Ninajua wewe uko hapa kwa madhabahu, unainua mikono yako, nikiitana mbinguni adui wanaanguka. Leo ninatangaza kila adui wa maisha yako ya kwamba tunamuendea. Ninaendea kila wachawi wale ambao wanaroga maisha yako, ninaingia kwa anga yako saa hii katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila pepo ambaye imeinuka, ambaye wewe inakuleta chini, ambaye wewe unapigana naye, nimesimama hapa kwa jina la Yesu ninawaendea. Yoshua akawaendea, akazunguka madhabahu ya mji wa Yeriko. Yoshua akazunguka yale madhabahu ambaye alikuwa amepandwa kwa mji, akawaendea. Bwana ndugu, mara ngapi tu mapepo zinakutisha? Unaona mtoto amekuwa moto, saa hiyo ndio unastuka unasema hoi hoi, nimeisha. Nani nimekuambia umeisha? Iendee mwambie pepo, nimekukujia na nimekuamuru utoke kwa mtoto wangu. Pokea hiyo mamlaka katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kupokea mamlaka. Leo ni siku ya kuunganishwa na baraka za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hizo vita umekuwa ukipigana sio zako. Kuna yule ameinuka apigane hizo vita. Na kuna watu Mungu atawabariki katikati ya maadui zao. Kuna watu Mungu atawainua katikati ya maadui zao. Oh, ninatangaza hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Joshua Mungu akamuinua katikati ya maadui. Joshua Mungu akamtumia msaada katikati ya maadui. Mungu akaangalia akaona hii mtumishi yangu inaitwa Joshua. Sasa hao maadui wanaweza muangusha. Akamtumia malaika kutoka mbinguni, akamtumia jemedari. Na tangaza na ninaomba katika jina la Yesu, si Mungu akutumie malaika wake, si Mungu akutumie malaika ambaye ni jemedari wa vita. Hata kama devil worship ni wengi, hatutamalizwa, hawatatuhangaisha. Kuna msaada utatoka mbinguni, na msaada huo ni Jehova atatuma, msaada huo ni Mungu atatuma. Usiogope kwa hizo vita unapitia, usiogope kwa maneno wanakupiga naye, usiogope kwa maneno wanakusema. Hey, kuna msaada wako utatumwa, kuna msaada Mungu atatuma, kuna msaada Mungu atatuma, kuna jemedari Mungu atatuma. Wakati Joshua alitumaniwa, akamwambia ya kwamba mimi ni amri kuu wa jeshi la Bwana, nimekuja nikusaidie.
Joshua akaenda chini, akaweka magoti yake chini. Bwana tukuzwe. Mungu atakutumania kiwango ambaye ukitafakari unasikia kwenda chini, unasikia kulala kifudifudi. Kutoka leo nimekuunganisha na neema ya Mungu ya kwamba ukitoka hapa, ukifika kwako kwa malango, si kuingia, ukifika kwa malango unakutana na jemedari. Ukiingia kwa nyumba, vita vyote vilikuwa huko vitakuwa vimepigwa. Katika jina la Yesu ninatangaza hiyo neema kwa watoto wako, kwa jamii yenu. Ninatangaza tangazo, tangazo ya kwamba tukifika kwa malango tutakuta jemedari ametumwa huko, ambako tukifika kwa biashara, kwa malango ya kazi, kwa malango ya kampuni, kwa malango ya sokoni, kwa malango ya kibanda, kwa malango ya kanisa, tutakutana na jemedari wa haleluya. Yoshua akawa kwenye uwanja wa vita na akaona jemedari ameshuka, akamwendea. Ninatangaza upokee neema, wewe hautazuilika, baraka zako hazitazuilika, ndoto zako hazitazuilika, maono yako haitazuilika. Leo tarehe ya leo 22 ni tarehe yako ya kutokea, ni tarehe yako ya kushindaniwa, ni tarehe yako ya kupiganiwa. Natabiria maisha ya mtu katika jina la Yesu. Mtu ambaye ameishi kukanyagiwa chini, unajaribu hii unajipata chini, unajaribu unajipata chini. Leo kuna neema ya kutokea katika jina la Yesu. Mungu amefanya malango ya kutokea. Hapa kuna watu ambao wanajaribu ndoa lakini haifanyi. Leo kuna malango ya kutokea. Natangaza hiyo baraka na hiyo neema juu yako. Natangaza hiyo kibali iwe juu ya maisha yako. Kuna neema ya kutokea tena. Wewe ambaye umesumbuka, unaachiliwa mahali hapa, unafutwa, unasumbuliwa na mwili, unakunywa hii dawa, ukirudi hospitali unabadilishiwa hii. Pokea neema ingine kutoka leo. Hakuna kunywa madawa, hakuna kifo juu yako mwaka huu. Wewe mwaka huu wa kumtukuza Bwana. Na ninahisi katika meli ya roho ya kwamba kuna watu wameinuliwa kiroho. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kuna manabii wapya ambao wamefunguliwa, na ninaona neema ya Bwana ikishuka juu yao. Naona vifunguo ambazo zimeachiliwa, vifunguo za nyumba, vifunguo ya huduma, vifunguo ya unabii, vifunguo ya magari. Natangaza ukuwe mmoja katika jina la Yesu, ipokee. Hapa kuna watu wako na kesi na walikuwa waingie hivi karibuni kotini, walikuwa waende wafungwe. Baba wa mbinguni ameniambia ya kwamba hiyo faili ameifuta na amefungua peji nyingine mpya, kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu. Ati adui atakutafuta hatakuona, adui atakutafuta lakini hatakushika, maana Mungu atakubariki mbele ya maadui zako. Kuna watu wamevuka ng'ambo ya pili, ng'ambo hiyo ya kuinuliwa, ng'ambo hiyo ya kumeremeta, ng'ambo hiyo ya kuheshimika. Ninatangaza hizo baraka katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Hapa kuna wakulima hodari lakini wanalima wavuni. Leo Bwana amefungua malango, hizo shamba ambazo zililaaniwa leo ninazinenea zianze kuashiria mazao katika jina la Yesu. Wewe umekuwa na shida ya familia, Bwana atukuzwe. Familia yenu imejaribu vile itakuja pamoja. Oh, Baba amekupatia hiyo mamlaka. Hiyo familia utaikusanya kutoka leo katika jina la Yesu Kristo. Joshua alikuwa amepewa mamlaka kutoka mbinguni. Oh, Bwana Yesu atukuzwe. Mamlaka ya kuharibu, ya kuangusha mji mzima ambao ulikuwa umepandishwa ukuta juu. Alipokuwa amekaribia mji, Mungu akatuma msaada. Kabla hujavunja hiyo madhabahu, Mungu atakuwa ametuma msaada. Kabla hiyo madhabahu ijakufinyilia, Mungu atakuwa msaada wako. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe uko hapa unaonaga wachungaji unakimbia mbio, ni ile vita umepigwa. Leo Bwana ameinuka kukupigania, na ya kwamba macho yako utashuhudia. Ukiona wale ambao walikukimbiza, utawaona wamebeba mizigo, na wewe utakuwa unanawiri. Yoshua akakabili mji wa Yeriko, na alipokuwa amekaribia akamwona mtu katika anga, akamwona mwanaume. Oh, haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Alikuwa na watu. Yoshua hakuwa peke yake, alikuwa na jeshi wanapigana nao vita, alikuwa na watu wanapigana nao vita. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati aliwaona kwanza, akazunguka madhabahu yao, yale madhabahu ya kuwadefiti leo tunazunguka, yale madhabahu ambayo inapiganaga na wewe tunazunguka, na tunatangaza ya kwamba tunayabomoa yale madhabahu ya kichawi ambayo wewe inakufinyilia wewe, iwe ni madhabahu ya magonjwa, tunazunguka katika jina la Yesu. Yoshua akapewa amri na mamlaka na uwezo wa kuzunguka mji wa Yeriko. Yoshua akashikamana na wenzake akasema, hapana, hatutashindwa sisi Tutakuwa washindi. Ninatangaza ushindi wako leo. Tunazunguka hiyo madhabahu ambayo imekufinyilia, madhabahu ya ukoo wenu tunaizunguka leo, tukiangusha na kubomoa. Natangaza neema ya Bwana, uanze kupokea baraka za Bwana, uanze kupokea ushindi wa Jehova. Ndio hiyo neema ya Bwana inatembea, tunaangusha kila ukuta. Yoshua akazunguka mji wa Yeriko mara moja, akazunguka mara ya pili, nazunguka mji ambaye imewazuia, nazunguka mateso ambayo imekushika katika jina la Yesu tunaangusha na tunabomoa. Yoshua akawaendea, natangaza tunawaendea. You will not be shaken. We are serving the unshakable kingdom, to the unshakable kingdom. Our kingdom cannot be shaken. The God we serve cannot be shaken. I declare the power of God. Oh, makarabazaya. Jehova Mungu hawezi akatingizwa. Yoshua akaamini Mungu asiyetingizika. Yoshua akaamini Mungu asiyeshindwa. Huyo Mungu ni Mungu wangu, Mungu ambaye hatingizikangi. Hata Naivasha yote ishikane mikono, mapepo wote washikane mikono. Huyo Mungu wangu hatingiziki. Natangaza neema ya huyo Mungu. Yoshua akamkaribia Bwana, na hivyo Yoshua hakuogopa, hakuona ni watu wa aina gani. Hata alipomwona mwanaume katika anga, Yoshua akamwendea, because he was serving to the unshakable kingdom, to unshakable God. Receive the grace. Ile ninatangaza neema ya Bwana. Umewahi elewa ule Mungu unatumikiaga? Ama unatumikiaga Mungu juu Pastor Robert anatumikia? Utaachwa hapo, mimi nipande milima nitokee ng'ambo ingine, kwa sababu ninaelewa Mungu ambaye ninatumikia. Mungu wako unamwachanga wakati sukari inaisha, wakati mzee analeta shida, Mungu wako anabaki hapo. Yoshua akaelewa yule Mungu anatumikia. Wewe mbinguni ni mbali, wewe acha hiyo vituko yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo wewe ni mtakatifu, Mungu akiondoka unaanza kuteta. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati unapewa kamtihani ya kukupeleka kiwango kingine, Bwana atukuzwe. Sitajali. Si Mungu alisema ananitoa hapa miezi 3? Hata kama mahali nitaenda nitatembea miguu tupu bila viatu. Sitajali mimi, nitahubiri huyo Mungu katika jina la Yesu. Huyo aliyenifikisha mahali nimefika, hata hapo ninaenda atakuwa na mimi. Hapo ninaenda atakuwa na mimi. Hapo unaenda atakuwa na wewe. Amini huyo Mungu wa kweli, huyo Mungu ambaye hajawahi tingizika, huyo Mungu ambaye manabii wa Naivasha, huyo Mungu ambaye manabii wa Kabati hawawezi wakamleta chini. Hata manabii wa Baali wakati wa Elijah walijikatakata wakaua ng'ombe, lakini hawakumaliza, hawakumnyamazisha. Lakini Elijah akaelewa na anatumikia Mungu wa namna gani, Mungu asiyetingizika, Mungu asiyeshindwa. Huyo ndio Mungu ninamnena mahali hapa, huyo ndio Mungu naongea habari yake. Siongei Mungu yule ako kwa akili ya wanadamu, siongei Mungu yule ako kwa macho yako, siongei yule Mungu ambaye unamfikiria. Naongea Mungu wa Biblia, naongea yule Mungu ambaye alikuwa na Musa, yule Mungu ambaye alikuwa na Yoshua. Tengeneza njia zako, ataanza kutembea na wewe. Yeye hutembea na watu watakatifu, yeye hutembea na watu ambao wamejinyenyekeza, yeye hutembea na watu ambao wamejitoa. Makarabu shekere bazaya entaskaboletabi. Mungu huyo ni mtakatifu, Mungu huyo anaweza kukuinua, Mungu huyo anaweza bomoa mlima. Huyo Mungu ni mzuri, aliweka njia kwa bahari ya Shamu. Huyu Mungu ni mzuri, alinyamazisha Farao ambaye alikuwa amenyamazisha Israeli, ambaye alikuwa ametumikisha wana wa Israeli. Natangaza neema ya huyo Mungu itembee na wewe ambaye umemwamini, itembee na wewe ambaye umejitwalia, itembee na wewe ambaye umejichagulia. Au ukijichagulia mambo ya ulimwengu utaenda jehanamu. Jichagulia usherati, moto inakugojea. Jichagulia unyang'anyi, moto inakugojea. Jichagulia utakatifu wa Kristo, jichagulia utakatifu wa mbinguni. Hata kama marafiki watanitenga, hawa wachungaji hata wakinitenga, nitajichagulia Jehova. Hata nyinyi nyote muondoke, nitajichagulia huyo Mungu ambaye alimfufua Lazaro. Lazaro akamfanya rafiki, akamfanya rafiki wake. Jehova Mungu, ukimfanya rafiki wako hawezi akakuashiria. Tangia zamani wakati ulikuwa mtoto mdogo, marafiki wangapi wameondoka na mlijuana na wao? Wengine wakawa boyfriend, wengine wakawa girlfriend. Nakwambia wewe nitakaa na wewe mpaka milele. Ako wapi saa hii? Ako na mtu mwingine, ni bibi ya mtu mwingine.
Shindwe pepo shaitani. Nitakaa na Mungu ambaye ni rafiki, ambaye hawezi akaniashiria. Nikilala usingizi anakuja karibu na mimi, ananifunika wakati ninalia machozi, ananipiga piga, ananiambia mwanangu usijali, niko pamoja na wewe. Oh, haleluya! Ili kujichagulia huyo Mungu. Wakati umekaa kwa biashara na mambo imeharibika, anaweza karibia kwa maisha yako na kuambia mwanangu usijali, nitakutumania, usijali. Kwani unatumainia watu wa ulimwengu? Watu mtu atakufa alafu akuliwe na madudu. Twende hapo tuzike na turuke. Wenye wanakula mshele wakule, mimi sikulangi kwa mazishi. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Alafu tu na kuondokee. Mzee mmoja akawa na mke wake na mke akafa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama alikufa, mzee akataka kubangaisha watu. Ambia mtu, wewe unabangaishanga watu. Nitawajua. Nitawaona huko nje. Siku moja utanikuta hapo na kijinzi ama na kikinyasa kile kikubwa kiko hapo. Na nimevaa kimacho ile. Bwana Yesu asifiwe. Alafu niweke ile kikofia kieusi, nivae ile shati ya mayoyo ya vijana, alafu nitembee. Nitakuona huko Davidi. Ewe mama Githeri, nitakuona sokoni. Nitakuona siku moja pale. Hey, hata kama sitakuja hivyo nitakuja kiroho. Nitakuja nikiwa ndani ya meli ya roho. Nikae hapo nikiwa ndani ya roho. Malaika wangu atakuja hapo huko wewe. Nione vitu kwenye unafanya. Wacha kutufurahisha hapa. Tengeneza njia zako uingie mbinguni. Hii neno kama ingekuwa dawa ningeshika kila mtu by force. Vile natoaga mapepo kwa lazima, ningeweka mtu hii neno kwa lazima. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Mzee akapendana na mke wake, wakapata watoto. Basi ikafika mahali mama akafa na mzee mkongwe. Basi ikafika siku ya mazishi. Bwana Yesu asifiwe. Mama akatolewa moshari, akawekwa kwa jeneza, wanakuja kuzika. Mzee akasema, oh, hamwezi zika mpendo wangu. Oh, my baby hawezi akazikwa niache. Halo, tuko pamoja? Mzee akasema mke wangu hawezi niacha hivyo. Haleluya. Bishop kama mimi akakuja akasema sasa, akahubiri, lakini mzee akasema atazikwa. Na wakati watu wamebeba jeneza, akaenda akaingia ndani ya shimo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi labda tuzikwa pamoja. Watu wakakaa. Mazishi kuanzia saa 3, saa 6, saa 7, saa 8 ikafika saa 11. Bwana Yesu atukuzwe. Manake sasa wakijaribu kuweka jeneza kuna mwingine na ako hai. Mtu ako hai anaweza zikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ako hai ako ndani ya kaburi, ndani ya shimo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akawabangaisha. Ilipofika 5:30 vijana wakakuja wakasema mzee anatubangaisha nini? Tumuzike yeye, alafu turudi tushike shimo nyingine tuzike mke wake. Bwana Yesu atukuzwe. Vijana wakaweka mchanga wake. Mzee akasema, oh, mwathikane, mmenizika nikiwa hai. Haleluya. Dhambi toeni, toeni, toeni. Mzee akatolewa, akasema mama akazikwa. Bwana atukuzwe. Mtu wa ulimwengu, mtu wa nyama na mwili, hata ukijishikilia kwake mama Kamogo, yani haleluya. Akasema ona upuzi, chifu alikuwa hapo, askari wameitwa wameshindwa, mhubiri ameshindwa. Vijana wakati waliweka mchanga, mtu wa ulimwengu akiwekwa mchanga tu anakukana. Bwana atukuzwe. Heri kukaribia Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe ni nani umejishikilia kwake? Hata nini ifanyike sitakuacha. Atakuacha hapo basi kama utamwacha. Lakini Yesu hatawahi kukuacha. Anasema katika kitabu cha Isaya 40 mstari wake wa 13. Unaweza kaa chini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, nitakaa pamoja na wewe, nitakushika na mkono wa kuume, nitakuongoza, nitakuelekeza. Sasa mama akazikwa, mzee akaserenda, akainua mikono, akasema mama azikwe, jua Mungu naye mtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapiga magoti saa 9 ya usiku, unajua siku moja niliitisha faili ya waombezi washirika wa kanisa saa 9 ya usiku. Bwana asifiwe. Nikaanza kuona kila mtu, mwingine ako kwa blanketi, mwingine anaamshwa na malaika, alafu anaamka, alafu anajiwekelea. Wewe Mungu wako ni wa kulala eh? Wewe lala. Huko mbinguni taji yangu inarembeka. Bwana Yesu atukuzwe. Ukisikia umeshindwa kukaa vizuri na njia za Mungu, Bwana asifiwe. Si uachane, wacha kudanganya. Wacha kudanganya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kudanganya Mungu. Praise the Lord. Mungu ni moto na ni moto ula.
Mungu ni moto uchomao. Tukikaa kama neno la Mungu, wapendwa, tutavuka ng'ambo nyingine. Huko mbinguni barabara, nilitembea siku moja huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikaona zile barabara zimetengenezwa mbinguni, zile nyumba za dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Matunda yale yako hapo. Kuna kabesheni kako hapo kamewekwa maji safi. Kaambia usikunywe hii, ukikunywa utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo unacheza. Naweza chapa mtu kwa sababu ya maneno ya mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Tukae kama neno la Mungu. Nahitaji kanisa ambalo nilikuwa namwambia Mungu jana usiku, Bwana, sijapata ile kanisa nilikuwa nimekuomba. Maana kuna kanisa niliomba Mungu. Kanisa ya watu ambao wanaweza ogopa dhambi. Kanisa ambayo watu wanaweza nyenyekea kwa Mungu. Kanisa ambayo watu wanaweza lala chini wakisikia Roho wa Mungu akinena. Lakini najua mahali nitaenda miezi 3 Mungu atapeana hiyo kanisa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kama uko tayari kukaa kama neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Elewa kuna moto inakungojea. Mmoja alikuja hapa akaniambia, Pastor, mimi nimesikia ni kama hii mambo ya kanisa ya wokovu imenifika mwisho. Nikamwambia ikikufika mwisho unafanya nini? Itoe, iache hapa kanisani. Kama ni nguo mzuri, nikamwambia ama ni hii suti umevaa, itoe hapa tutabarikia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua wewe vile uligharimiwa, mtu akatoa uhai wake kwa ajili yako. Kuna mtu ambaye alikufa ili wewe upate kuishi, alafu unafanya mchezo. Heri Mungu atuhurumie. Bwana Yesu atukuzwe. Tutengeneze njia zetu. Yoshua alikuwa mchafu pale mwa. Ukisoma kitabu cha Joshua, shetani alikuwa anamfuata kwa sababu ya vazi alikuwa naye chafu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tu maneno kidogo hivi hapo ameacha. Wachungaji, kile hamjaacha muashirie leo ili muingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. This time sitaki kupelekana na watu vile wanataka. Nataka kufanya vile Mungu anataka. Na kama utasikia vile Mungu wangu anasema, basi wewe tafuta miungu yako huko. Bwana Yesu atukuzwe. Yoshua akaelewa huyo Mungu wa mbinguni, akaelewa huyo Mungu aliyemteua, akasema huyu ndio Mungu nitamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akakuja hapa akaniambia, Pastor, nifanye deliverance. Nikamwambia sifanyi deliverance ovyo ovyo. Nataka mtu ajiunganishe na Mungu. Nataka mtu atambue Mungu. Nataka mtu aombe Mungu. Nataka umuite Mungu. Sio lazima tukufanye deliverance. Hapana, inawezekana umuite huyo Mungu akutembelee yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Saa hii sasa sina wakati ya kufanya nyinyi deliverance. Niko na wakati ya kuwafundisha vile Mungu anataka mtu aweze kujipeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwabeba kwa mabega wakati si yuko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Yesu kuna mahali alitembea na wanafunzi. Ikafika mahali akawatuma akawaambia wawili wawili. Bwana Yesu atukuzwe. Si Sunday sasa kuna watu nafalisha kanzu. Amen. Bwana wabariki, Bwana watende mema. Neema ya Bwana ikuwe juu yako katika jina la Yesu. Labda uko hapo na uko na hitaji fulani, unaweza karibia mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Uko hapo kuna hitaji uko nalo, unaweza karibia katika jina la Yesu. Na kama hakuna, nataka niombe nifunge kwa maombi ili tuweze kuteremka pale chini kwa uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Na tafadhali wale mnafika huko mbele, mnaweka worship, mnaashiria kigosho, nikikanyaga kwa uwanja ni neno mara moja. Amen. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni ile komiti ya kununua gari, bado tunaenda. Bwana Yesu atukuzwe. Oh, kulikuwa na mgeni wa heshima, ni nani? Ameleta ujumbe lakini ametoka nje. Sawa, karibieni tu hapa kwa madhabahu katika jina la Yesu. Ushike kitu kidogo hivi tu ya kuwekea mgeni na itakuwa vizuri. Nasema karibia, karibia tu, kanyageni hatua mbili mbele. Kanyaga tu. Kanyaga tena. Amen. Inua mikono yenu katika jina la Yesu Kristo. Sitaki hata uniambie hitaji la moyo wako, lakini nataka umwambie Mungu. Huyo Mungu ambaye nimemzungumza anaenda kuingia kwa maisha yako, anaenda kufanya njia katika jina la Yesu. Baba, ninakualika kwa maisha yao wapendwa. Jehova, ninakualika uanze kufungua. Baba, ninakualika uanze kutembea. Haya, tembea na nguvu sasa, tembea na uponyaji katika jina la Yesu. Roho wa giza ianze kuvunjika. Haya mahitaji nimeyapeana kwako, naomba Mungu wangu kayapokee. Naomba Mungu wangu kakutane na mahitaji ya mioyo yao. Haya, roho ya giza anza kuondoka, anza kuashiria anga yao, anza kuashiria maisha Yao. Hadi hiyo moto ninaashiria na fujafuja sasa nguvu za magonjwa, nguvu za mateso katika jina la Yesu yaanze kubomoka. Haya, ninaingia kwa anga ya kila mtu mahali hapa, ndio hizo maroho zinaanza kuondoka. Haya madhabahu ya giza ndio hizo zinang'oka. Nimekamata mizimu na kamata manguvu za wachawi, maroho ya devil worship, ashiria, ashiria, ashiria. Shatarabaganda babushi, ninakamata nguvu za gizani, anza kuashiriwa. Funguliwa. Ndio hizo nguvu za Mungu zimeshuka, anza kufunguliwa. Ndio hizo nguvu za Mungu funguliwa. Jesus name. Naashiria neema ya Bwana. Makatarabazaya bei ya makatarabaganda, nimeshika nguvu za magonjwa, ndio hizo zinachomeka. Nguvu za magonjwa zianze kuvunjika. Hiyo magonjwa imeisha. In the name of Jesus Christ, I declare the power of the Holy Spirit. Naashiria nguvu za Mungu juu yako. Neema ya Bwana hayafunguliwa, ndio hizo neema ya Mungu imeshuka. Funguliwa. Natangaza neema ya kufunguliwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza neema ya Mungu, ndio hiyo nguvu za Mungu. Haya mahitaji yako ndio imekubaliwa na imepokelewa. Haya faili zako zimesomwa. Haya, pokea neema na uponyaji wa kiroho. Kile ambacho ilikuwa inakusumbua ndio hicho, pokea, ipokee. Wewe roho wa kuzimu nimekukamata, anza kuashiria anga yake. Anza kuashiria. Ndio hiyo moto, nimekamata hizo mizimu. Nakamata kila mara, ianze kuchomeka nguvu za majini. Naashiria fire, I scatter, I weaken their power in the name of Jesus. Nakamata hiyo maroho, nakamata majini, nguvu za waganga, nguvu za wachawi ianze kuvunjika. Nimebomoa ufalme wenu, ilababoshi rekabaganga bashata. Down in the name of Jesus. Vunjika. Anza kuashiria anga yake. Angalia moto juu yenu. Angalia hiyo moto sasa. Chomeka mara ya kwanza, chomeka mara ya pili, chomeka mara ya tatu, chomeka mara ya nne, chomeka mara ya tano, chomeka, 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 chomeka. Hiyo fire, hiyo fire, holy fire, holy fire. Chomeka. Nafuta futa madhabahu yenu, nakata miguu, na kukata miguu, nakata miguu katika jina la Yesu. Nakata kata hiyo miguu, nakata kata hiyo miguu. Anza kusurrender, anza kusurrender. Fungua maisha yake, fungua anga yake mara moja, fungua kila kitu, fungua kila kitu, fungua ndoa, fungua mume, fungua mume wake, fungua mume wake. Wewe pepo ya kuteka ndoa, ya kuteka mume wake.
Wewe umeshika mume wake. Umeshika mume wake? Yeah, umeshika mume wake. Yeah.
Umewaona katika jina la Yesu, fungua haraka, fungua haraka mara moja mume wake, fungua haraka katika jina la Yesu Kristo, fungua mume wake, rejesha kwa haraka.
Hautamfungua? Hautamfungua? Mtafungua mume wake.
Mko wangapi? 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 Angalia moto, ninawaendea. Angalia moto juu yenu, ninakamata madhabahu yenu, anza kuvunjika, ufalme wenu anza kuvunjika, ndio hiyo inavunjika. Lose power in the name of Jesus. Anza kuondoka na maagano yenu. Hadi hiyo moto. Nateketeza kila maroho katika jina la Yesu, kinyume na maisha ya dada huyu, mapepo ya kushika kifua ninakamata, nateketeza yote katika jina la Yesu Kristo. Maroho machafu ya katika anga yake ninakamata, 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 nakamata, nateketeza kila maroho, naondoa madhabahu yote ya mapepo na mizimu katika jina la Yesu. Nimemwombea uponyaji, neema na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Haya, ninawakamata, anza kuashiria, anza kuondoka. Wewe roho wa kuzimu, anza kuashiria, anza kuashiria anga yake mara moja, anza kuashiria mara moja. Ndio hiyo moto, nimekamata makali yote ya magonjwa, nimeng'oa makali yote ya magonjwa, ninakamata, ninasaka, ninasanya, ninafagia katika jina la Yesu Kristo. Vitu ya mapepo yote nafagia katika jina la Yesu Kristo. Ninaashiria moto, haya chomeka, haya chomeka, anza kuungua. Haya ndio hiyo moto, angalia moto, angalia moto, angalia vile mnaungua. Haya ndio hiyo moto naashiria, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, hiyo fire, hiyo fire, hiyo fire, hiyo fire, chomeka wewe majini, chomeka devil worshiper, chomeka freemason, makubwa ama pepo wakubwa wa shetani, chomeka fire. Ninakamata anga yenu, ninakamata ufalme wenu, ninateketeza, ninapiga na pasua katika jina la Yesu. Ninang'oa hiyo magonjwa, ninamaliza, I weaken every power, ninamaliza kwa mwili wa huyu dada magonjwa ambayo imeashiriwa, na kutoka saa hii nimetangaza huyu ako huru na amepona. In the name of Jesus Christ, you are free in the body, free in spirit, in Jesus name. Amen. Amka. Thank you Jesus. Asante Yesu. Bwana wabariki, Bwana watendee mema. Nataka tushangie mgeni kwa sababu ni vizuri kumshangia. Amen.